Ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike, comment na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Albayan Online TV, salamu zangu za Ijumaa ya leo tutaishi na maneno ya Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alaihi pale aliposema katika hadithi yake iliyokuwa sahihi, inna Allaha la yanzur ila suwarikum, hakika Allah tabaraka wa taala hana mpango wa kutazama katika sura zenu, wala ila ajsamikum, wala Allah tabaraka wa taala hana mpango wa kutazama viwiliwili vyenu, walakin yanzur ila qulubikum wa a'malikum, lakini Allah tabaraka wa taala anatazama vitendo vyenu, anatazama nyoyo zenu na vitendo vyenu. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, mahma kana, yani kwa hali yoyote utakayokuwa katika ulimwengu huu, tambua uzuri wako, tambua nguvu yako, tambua kila unachokimiliki. Allah tabaraka wa taala hana mpango na hivyo vitu, lakini anakutazama wewe aliyekuumba, akakuweka katika mgongo wa ardhi, utakuwa unafanya kitu gani? Allah tabaraka wa taala anasema ndani ya Qur'an, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na watu isipokuwa lengo msingi la kuumba viumbe hawa wawili, illa liya'budun ay liwahidun, isipokuwa wafanye mambo yao yote kwa kutazama maamrisho ya Allah tabaraka wa taala na makatazo ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ndugu yangu, kila ulichokuwa nacho, kama ni mali, kama ni cheo, kama ni utukufu, chochote utakachokuwa nacho si lolote mbele ya Allah tabaraka wa taala, lakini Allah anahitaji kuangalia nini utakuwa umekifanya na katika moyo wako jambo hilo utakuwa unalifanya kwa ajili ya nani. Na hizi ndio salamu zangu za Ijumaa ya leo.